To noble living.
Ni miaka 38 tangu aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, kuaga dunia na kuacha taifa chini ya uongozi wa Daniel Toroitich Arap Moi aliyeongoza nchi kwa miaka 24. Mzee Jomo aliaga dunia katika ikulu ya Mombasa mwaka wa 1978, huku taifa likiendelea kukomaa kidemokrasia na kiuchumi kama alivyotaka Mzee Jomo Kenyatta. Suala la amani bado linazidi kuzungumziwa, huku Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa ni lazima Wakenya washirikiane katika kujenga nchi.
Hakuna mtu atatoka Kenya, hakuna mtu atahama nchi. Uhame uende wapi na huna nchi ingine? So like I say, even as we compete, let us always remember that that should not be at the detriment of our people.
Viongozi wanaopenda kuchochea wananchi pia nao hawakuachwa nyuma, kwani Rais Uhuru Kenyatta aliwataka viongozi hao kuendesha siasa zao kama walivyopendelea waanzilishi wa taifa.
And we shall compete and compete healthily. But we should never compete again in this country to the detriment of our people or to cause bloodshed in our nation and our land.
Ili kutoa mfano kwa wengine, Kenyatta alimwalika kinara wa Cord Raila Odinga kuzungumza katika hafla hiyo. Kilichowaacha waumini vinywa wazi ni hatua ya rais kumpa kinara wa Cord Raila Odinga nafasi kutoa hotuba yake nafasi ya mwisho, kwani ni kinyume na taratibu za Ikulu.
Never again should we shed blood because of elections in our country.
Odinga alimmiminia Mzee Jomo Kenyatta sifa kedekede, akimtaja kama shujaa aliyejitolea kukomboa taifa kutoka kwa wabeberu waliotawala hadi mwaka wa 1963.
Whenever we have these political quarrels here and there, sometimes we talk. When things are very hot, we talk. He calls me or I call him.
Hapo awali, Rais Uhuru Kenyatta na familia yake ikiongozwa na mama wa kwanza wa taifa Mama Ngina Kenyatta walielekea katika kaburi aliyozikwa Mzee Jomo Kenyatta baada ya kifo chake. Miaka 38 baadaye, bado kumbukumbu ya mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta imo mbichi miongoni mwa Wakenya, huku viongozi wakizidi kuhimiza haja ya kuwa na amani huku nchi ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.